Watuondoke.
Naam, niambie unaitwa nani, lakini pia mchezo umeonaje na wapi Simba amekwama kuweza kuruhusu magoli mawili wakati walikuwa wako mbele?
Naitwa Ramadhani Zuberi. Nadhani Simba ni ile ile, haijabadilika. Ni ile ile. Kwa sababu gani nasema hivyo haijabadilika? Ni kulingana na mwendelezo wa mechi walizokuwa wakikutana nazo. Walikuwa wakikutana na mechi za kimataifa wanaonyesha kuwa kama timu yao inaanza kuja kwenye mfumo mzuri, lakini naona kabisa bado Simba ni ile ile. Madhaifu ni yale yale, kiungo wanapotea sana. Ndio unaona KMC wamedominate mchezo na kisheria KMC itakiwa washinde.
Sheria kivipi?
Wametengeneza nafasi nyingi sana ila wameshindwa kuzitumia, kukosa umakini na pressure kuwa wanacheza na timu kubwa. Ila walikuwa na nafasi kwangu mimi KMC washinde. Tena si chini ya goli 4 au 5 kama wangekuwa na striker.
Shida ambayo ilikuwa inawatafuna Simba leo katika mchezo wa leo, wametanguliwa goli la kwanza, wakapata penalti kipindi cha pili wakasawazisha, wakatangulia goli la pili wamesawazishiwa.
Yani shida ambayo inawatafuna mimi naamini kwenye timu nzima haiko vizuri kwa upande wangu. Kuanzia kwenye kiungo tunashuka mpaka kwa mabeki, mpaka bado Simba haijawa katika msimu mzuri kama ninavyofahamu mimi.
Kipi kinahitajika kufanyika kwa Simba kwa sasa hivi? Ukiangalia ni kama bado
Kwanza watulize pressure, wapunguze pressure, halafu pia, si ndio? Mimi naamini wakipunguza pressure wanaweza akarudi kwenye game yao, ila kwa sasa hivi bado wanaendelea kupitia ule ule mwendelezo ambao wameutokea nyuma. Na wasipo kama makini wana pressure nyingi sana. Hata kwenye ligi wanacheza kwa shinikizo tu ya kuwa kwamba ni timu kubwa ya kimataifa, lakini ukija kuangalia bado ni Simba ile ile inajirudia.
haijabadilika.
Haijabadilika.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako.
Haya, asante.
Njoo Faza.
Mmoja na mwana Simba huyo.
Naam, niambie timu yako Simba inatanguliwa kufunga goli na Waziri Junior Shemtembo. Inaingia kipindi cha pili na kuja kusawazisha kwa penati. Mechi mbili hizi mechi za mwisho za ligi kuu Simba amekuwa akitangulia kwa penati licha ya leo kutoka kupata matokeo mazuri.
Kweli tunaona kabisa timu bado haijawa vizuri. Angalia kabisa hata wachezaji jinsi wanavyocheza hawana morali wa uchezaji. Yaani wako kama wamechoka, kama hawapo mchezoni. Tunaona kabisa kwamba hawako vizuri kabisa Simba.
Wametoka kushinda mechi kubwa ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad. Leo hii watu wengi walitegemea kwamba leo Simba pengine ingeadhibu KMC kwa idadi ya magoli ambayo pengine Yanga alimfunga KMC, Azam alifunga KMC. Unahisi wapi wamefeli sana Simba?
Tunaona kabisa viungo kama wamechoka kabisa, hawana la kufanya yani. Tunaona pale mbele mtu akwema wamekosa nafasi nyingi sana za kuweza kupata magoli. Lakini tunashangaa ni nini kinachowasibu zaidi hapo. Labda
Labda uwanja umechangia labda kubadilishiwa
hapana, uwanja hauwezi kuchangia. Ni uchezaji tu wenyewe.
mchezaji. Pengine una lipi la kuzungumza kuambia mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo?
Washabiki tutulie tu tuangalie jinsi watakavyoendeleza mwendelezo wa nani wa viongozi wao wenyewe, waliangalie, wakae waangalie kwamba hapa tunakosea wapi na inalikuwa tufanye nini juu ya hii timu.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako. Asante. Faza, niambie mchezo wa Simba dhidi ya KMC umeuona? Simba ametanguliwa kufunga goli lakini kipindi cha pili akarudisha, akatangulia kuandika goli la pili lakini pia akarudishiwa. Hebu niambie mchezo binafsi umeonaje na nini kinaitafuna Simba sasa hivi?
Mimi kwa jina naitwa Baraka na ni mshabiki wa Yanga, lakini nasema hivi Simba bado ana shida. Pale kuna shida ipo, hata forward hawana mzuri yule.
Shida iko wapi?
Yule Baraka anakosa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo ni wanatakiwa viongozi wa Simba wakae waangalie kwamba wanatakiwa msimu ujao wasajili wachezaji wazuri. Kuna wachezaji pale wamechoka. Wanahitajika waondoke pale, waachie Simba. Wasajili wachezaji wazuri ambao wenye mwili ambao yani bado vijana wanataka kucheza mpira.
Lakini wao wanaamini kwamba Benchika hao hao waliopo labda wanaweza kawatumia.
Hamna. Kocha anatakiwa sajili. Wachezaji wapo wanacheza chini ya kiwango. Simba ile sisi tunajua ile Simba sio hii. Haipo vizuri yani.
Labda kukosekana kwa Chama katika mchezo wa leo inaweza kuwa sababu ya Simba kukosa alama tatu.
Pengo kubwa la Chama. Pengo la Chama lipo. Yaani nafasi zilizokuwa zipata kama ingekuwepo Chama alikuwa anawasaidia. Chama ni muhimu kwa Simba. Wanatakiwa tu wajue muhimu wao kwamba Chama ni muhimu kwa timu ya Simba. Wenyewe wasubirie angalia burudani ile saa 1.
Naam, hebu niambie mechi mbili za ligi kuu, goli la kwanza penalti.
Na
Kila goli penalti.
sawa, ni makosa waliofanya KMC. Mimi nikiangalia ile ya kwanza ilikuwa penalty, lakini ilikuwa sio penalty, kama vile mpira umegonga kwa nyuma. Lakini goli la pili ni la uwezo, wamefunga kiuwezo. Lakini shida Simba pale waache binafsi, wachezaji wazuri.
Sawa, nikushukuru kwa muda.
Hamna shida.
Tuzungumze nao. Tuzungumze kidogo. Tuzungumze kuhusiana na mchezo huu uliomalizika sasa hivi.
Mwana Simba
Au mwana Simba mwana Yanga kwa sisi nataka mawazo. Mzee niambie. Mchezo umeona Simba wakiwa wageni wa KMC, lakini pia goli la kwanza la Waziri Junior likapatikana kipindi cha kwanza, cha pili Simba wakaingia wakapata goli la kwanza wakusawazisha, wakatangulia lakini wamesawazishiwa. Mchezo wako umeonaje na unafikiri ni kipi kinawakosi Simba mpaka sasa hivi?
Mchezo mimi nimeona kinachokosti sana. Yaani kilichofanya, kwa sababu kipindi cha kwanza sikuwepo. Lakini kipindi cha pili au nilikuwa na imani wasingerudisha, ila bahati mbaya tu kipa aliteleza pale.
Michezo miwili, goli la kwanza Simba anapata kwa mkwaju wa penalty. Hii unazungumziaje?
Sasa ile inatokana, ndio kawaida ya mchezo. Unaona? Kawaida ya mchezo pindi inapotokea kosa inabidi mwingine alitumie. Kama ulivyoona pale alinawa yule. Ndio ikabidi penalty.
Ukipata nafasi ya kumshauri Benchika katika kikosi cha Simba, ungemshauri lipi labda pengine sasa hivi kama unavyojua ni dirisha la usajili?
Pale kwa kumshauri, yani tujaribu tu kutafuta wachezaji wengine zaidi ili tuongeze nguvu tu.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Wewe karibu. Au yuko wapi? Yaani wapo hawasemi wenye Yanga yao wenye Simba zao. Naam, hebu niambie, Simba mechi tatu za mwisho klabu bingwa imeshinda.
Ndio.
Lakini pia imekuja ligi kuu imeshinda dhidi ya Kagera kama sijakosea. Leo imekuja kulazimishwa sare. Na performance ya kikosi cha Simba wameweza kuiona. Wapi Simba wanafeli? Ni kama walianza kuja lakini kama vile wanaanza kupotea.
Hususan pale kwa klabu ya Simba, pale kwa viungo wakati wanacheza vizuri, wamaliziaji pale ni butu zaidi. Kwa hiyo inatakiwa kocha wa Simba awe na viongozi wa Simba wawe makini kuongeza juhudi, wapate mafuadi wakali zaidi.
Siboko na Mareke wapo?
Hapana, Boko kama Boko kweli ni mchezaji mzoefu, lakini kulingana na umri hawezi akakutana na vijana ambao wanakimbiza mpira. Boko anawahi kukata pumzi. Umenielewa vizuri?
Wewe unahitaji mshambuliaji mwingine.
Na kwa sababu wapinzani wetu wakifanya vizuri, hata timu zingine zitafanya vizuri. Kwa mfano KMC kama KMC tunavyoitambua ilikuwa haina uwezo wa kuwadhalilisha Simba. Lakini kwa kulingana na kiwango chetu Tanzania kimepanda cha mchezo, KMC wamewaonesha kwamba na wao wako vipi Simba. Wamefanya wanalolitaka kwa kuwaadhibu Simba. Tunasema wamewaadhibu watani wetu, lakini watani wetu wajipange vizuri, wakae vizuri, watarudi barabarani. Lakini mpaka sasa Simba wanapoteana, ligi kuu ni bye bye kabisa, hawatakuja kuiona mpaka miaka 5.
Kwamba wanashuka daraja.
Ndio maana yake. Ndio hivyo.
Mbona mapema?
Sio ndio mapema. Ligi kuu yani kuja kupambana nayo ndio hivyo. Yani hawaji kuipata tena. Unaona, kwa sasa wamebaki pointi 4. Kwa forward iliyopo Yanga hakuna mechi ambayo inaweza ikazuia.
Na